لله. الحمد لله العفو الغفور الحليم الشكور، يعفو عن زلات عباده ويغفر ذنوبهم ويحلم على المستكبرين ويشكر الشاكرين. نحمده على ما هدانا واجتبانا، ونشكره على ما أعطانا وأسدانا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شيئا أعظم منه سبحانه، ولا ذكر أفضل من ذكره عز وجل، فمن اشتغل بذكره اطمأن قلبه وانشرح صدره وأعطي سؤله وأنيس في قبره وفاز يوم نشره. واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، كان يحمد الله تعالى في كل أحواله ويذكره سبحانه في كل أحيانه، ويرغب أمته في مجالس ذكره، وأخبر أنها من رياض الجنة، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، وأحثكم على تمسك بأوامر الله واجتناب نواهيه. يقول الحق سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. معاشر المؤمنين, baada ya kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala, vile vile kumswalia na kumtakia rehema za ziada qaidul umma, naye si mwingine na Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Maashara almu'minin, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu, vile vile kuzihusieni nafsi zenu juu ya kushikamana biawamirillahi, kwa maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Al-Quran Al-Karim, man ya'mal salihan wa man ya'mal salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiban, na yeyote atakayefanya matendo mema, yani maamrisho ya Allah, wa huwa mu'min, na ilhali yeye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, min dhakarin au untha, haijalishi awe ni mume au ni mke, Allah subhanahu wa ta'ala anachukua ahadi, tena ahadi mzito, akiapa falanuhiyannahu hayatan tayyiban, wallahi tutampatia maisha mazuri. Kwa hivyo ndugu zangu, naihusia nafsi yangu na kuzihusieni nafsi zenu, tushikamane na maamrisho ya Allah ili tupate as-saadatu daraini, furaha ya nyumba mbili hapa duniani na baada ya kuondoka katika huu ulimwengu. Vile vile naihusia nafsi yangu kuzihusieni nafsi zenu na kujiepusha yale yote aliyotuharamishia Allah tabaraka wa taala, Kwa sababu ndugu zangu, upande huu mmoja Allah amechukua ahadi ya kututengenezea maisha yetu tukiwa tuko tayari kuyatekeleza yale aliyotuamrisha, na upande huu mwingine Allah vile vile amechukua ahadi kutuharibia maisha yetu tukiwa hatuko tayari kuyaacha yale aliyotukataza. Allah anatuambia nini katika Al-Qur'an Al-Karim? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Yeyote ambaye kwamba atakayekwenda kinyume na maamrisho yetu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakuwa na maisha ya tabu. Ndugu zangu Waislamu, tunaambiana mara kwa mara, maisha ya tabu haimaanishi kwamba utakuwa hauna, haimaanishi kwamba utakuwa ni maskini, la hasha wakal. Utakuwa uko nacho, lakini wewe utakuwa unatoka saa 12 ya asubuhi nyumbani kwako, ukirudi nyumbani kwako ni saa 3 ya usiku. Hata hizo unazozituma na kuzipata utazitumia saa ngapi? Utazifurahia saa ngapi? Leo maradhi haya, leo shida hini, leo matatizo haya. Kwa hivyo waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Tukienda kinyume na maamrisho ya Allah, tutakuwa na kila kitu, tutakuwa na watoto, tutakuwa na nafasi, tutakuwa na majumba yetu, kila ambacho kwamba alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanadamu akikipata kinakuwa ni furaha katika maisha yake. Pata maskan wasi, nyumba mzuri, nyumba kubwa yako ya halali, unapata markab, kipando mashallah kizuri, lakini unajisikia una dhiki ya moyo wako na hujui imetoka wapi. Ni kwa sababu Allah amechukua ahadi, ikiwa utakwenda kinyume na maamrisho yake, Allah atakupatia maisha ya taabu. Kwa hivyo tushikamane na maamrisho ya Allah ili tupate furaha hapa duniani na kutendekewa, na vile vile baada ya kuondoka katika hii ni dunia. Ama unwani ya khutba yetu ya leo, min fadhaili majalis dhikri. Insha Allah taala tutakumbushana na kuhimizana kama ilivyokuwa ndio dasturi ya Kiislamu. Kuna targhib na vile vile kuna tarhib kwa upande mwingine. Uislamu umetokea njia zote mbili, na utakuta mwanzo wa Uislamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akipenda sana kutumia targhib. Yani targhib ni njia mojawapo ya da'wa, kuwahimiza watu na kuonesha fadhila ya mambo yale ambayo kwamba watakayoyafanya, na tarhib ni kujaribu kuwakemea watu na kuwaonesha jazaa ya yale mabaya watakayoyafanya. Kwa hivyo leo insha Allah taala sisi tutatumia moja katika usulubu huu ambao kwamba ni usulubu wa targhib, kuhimizana na kusisitizana katika kufanya mambo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, tusisahau kwamba siku zote kama wenyewe wanavyosema, al-insanu aduwwun lima jahila bi, siku zote mwanadamu huwa hakithamini, huwa ni adui na mpiga vita kwa jambo ambalo kwamba halijui masikini thamani yake. Siku zote ukijua thamani ya kitu ndio kile kitu utakithamini. Kwa hivyo inshallah taala leo tutaelezana umuhimu wa ndugu zangu Waislamu kuja kukaa katika vikao vya khairi, hasatan ikiwa katika kila wiki ambapo kwamba tuna Jumaa na sehemu zingine zozote za vikao vya khairi ambapo kwamba zinazopatikana. Tuangalieni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ametueleza nini kuhusiana na umuhimu wa kikao kama hichi tulichokikaa na mfano wa vikao vya khairi kama hivi. Ndugu zangu Waislamu, ni fauzu ahliha bilmaghfirati waljanna, miongoni mwa fadhila, miongoni mwa neema za wale wenye kukaa katika vikao kama hivi ni kwamba watu kama hawa wana bishara kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam bilmaghfira, kwa sababu wao watasamehewa kwa sababu ya kukaa katika kikao kama kile. Waljanna, na vile vile pia wana bishara kutoka kwa Mtume kuwa watu kama hawa wana pepo. Wanajati minan nari, na kuepushwa na moto wa jahannama. Wa hudhuru almalaikati fiha, vile vile kuna bishara kutoka kwa Mtume kwamba wale ambao kwamba wanaokaa kwa ajili Ya kukumbushana, kwa ajili ya kumtaja Allah tabaraka wa taala, wanahudhuriwa na kuja na malaika katika vikao kama vile. Wa hiya tahdhuruha biamri llahi taala. Ndugu zangu, sikiliza kwamba hao malaika watakapokuja katika vikao vya kheri wanakuja kwa ajili ya amri inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini Allah awaamrishe malaika waje wakae na mimi na wewe ambao kwamba ni watu mioyo yetu ambao kwamba haiko sawa, ni watu ambao kwamba tuna zallat, mitelezo kadha wa kadha? Ni kwa nini? Asema mimma yadullu ala anna li ahli majalis dhikri huduratan khutwatan adhimatan inda Allah ta'ala, ni kuonesha kwamba ndugu zangu Waislamu, wale wanaokaa katika vikao vya kheri ni kuwa watu kama hawa wana nafasi mzuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndiyo Mwenyezi Mungu akaamrisha malaika waje wakae na sisi, kama hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardaha akisema kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal inna lillahi tabaraka wa taala malaikatan sayyaratan fudala. Allah tabaraka wa taala ana malaika sayyaratan. Katika riwaya nyingine inna lillahi taala malaikatan sayyahuna fil ardi. Allah subhanahu wa ta'ala ana malaika sayyaratan ay sayyahuna, wanaotembea katika ardhi. Fudala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kathirun, ni malaika wengi ambao kwamba hawahesabiki idadi yao. Ehe, kwa nini watembee katika ardhi? Walikosa kazi? La hasha wakal. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yatatabauna majalis dhikri, malaika kama hawa wakitembea katika ardhi wanatafuta na kuangalia sehemu ambazo kwamba watu waliokaa, imma mtu amekaa au watu wamekaa kwa ajili ya kumtaja Allah tabaraka wa taala, au watu wamekaa kwa ajili ya kukumbushana na kuelezeana yale ambayo kwamba yanayomhusu Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema malaika kama hawa wanatafuta vikao kama hivi kwa sababu ili wapate kushuhudia khairi kama hini. Malaika kama hawa wanatafuta vikao kama hivi ili kusudi wapate kuwaombea maghfira watu kama hawa. Malaika wanatafuta vikao kama hivi ili kusudi wawe mashahidi mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa vikao kama hivi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaendelea akisema fa idha wajadu majlisan fihi dhikrun qa'adu ma'ahum. Anasema hawa malaika wanapotembea na watakapopita sehemu wakakuta kuna watu ambao kwamba wamekaa kama hivyo ambavyo kwamba tulivyokaa mimi na wewe, ukaacha shughuli zako, ukaacha mambo yako, ukaja ukakaa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wale malaika na wao hukaa pamoja na watu kama wale. Wahaffa ba'dhum ba'dha biajnihatihim, kisha malaika kama wale wakafinikiana mbawa zao baadhi kwa baadhi nyingine, yani malaika huyu anafinika huyu na huyu anafinika huyu na huyu anafinika huyu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hatta yamla'u ma bainahum wa ma baina as-samai dunya, mpaka malaika kama wale watajaa katika ile sehemu na watakwenda mpaka katika mbingu ya dunia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema malaika kama wale watakuwa wanasikiliza. Fa idha tafarraqu, wale watu watakapomaliza majlisi kama ile, araju wasaidu ila samaa, wataondoka na kupanda kwenda mbinguni. Qal Allah subhanahu wa ta'ala atasema fayasaluhum Allah azza jal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fayasaluhum Allah azza wa jal, Allah atawauliza malaika kama hawa, wa huwa a'lamu bihim, na ilhali Allah subhanahu wa ta'ala yuwajua pale ambapo kwamba walipotoka. Wa huwa a'lamu bihim min aina ji'tum, Allah atawauliza wale malaika min aina ji'tum, ehe, hebu nielezeni mmetoka wapi nyinyi? Malaika kama wale watamwambia Allah, fayaqulun Jina min indi ibadika fil ardi yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yuhallilunaka wa yahmadunaka wa yasalunaka. Tumetoka katika kikao ambacho kilioko ndani ya ardhi, waja wako kama hawa wamekaa katika msikiti wa Jamia ambao kwamba huko Kitui. Wanafanya nini? Wananisabih, wanakusabihi wewe Allah, sawa, wanakuhimidi, wanafanya tahlil, wanakusifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikiliza tu, na wanakuomba ya Rabbi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa atawauliza, wa madha yasaluni, wananiomba nini hao waja wangu, wataka nini kwangu mimi? Bal katika riwaya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala atawauliza malaika, hal raauni, je, hao wanadamu waliokaa kwa ajili yangu, akafunga duka lake, akaacha ofisi yake, akaacha shughuli zake, akaenda kusikiliza yale yanayonihusu mimi, je, wameniona? Je, wanaijua? Wale malaika waambia, la ya Rabbi, hawakujui. Allah anawauliza, wa kaifa law raauni, vipi lau wangeliniona? Basi malaika atamwambia Allah, ya Rabbi, basi ingelikuwa ni zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza malaika, waja wangu kama hawa, wa madha yasaluni, wananiomba nini, wataka nini? Qalu yasalunaka jannataka, ya Rabbi, wanachokuomba na wanachokitarajia zaidi kwako wewe ni pepo yako ya Rabbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watauliza, wa hal ra'au jannati, je, washawahi kuiona kwa macho yao pepo yangu? Qalu la ya Rabbi, hapana ya Rabbi, hawajawahi kuiona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauliza, qal fa kaifa law ra'au jannati, hebu niambieni nyinyi malaika, hawajaiona hao na wanaomba pepo, hawajaiona na waitamani pepo, hawajaiona lakini wanayakini kwamba kuna pepo, hawajaniona lakini wanayakini kwamba nipo, hawajaniona lakini wananiabudu. Allah anawauliza, vipi lau wangeliona hiyo janna yangu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kuwauliza, wayastajirunaka ya Rabbi, na wanajilinda kwako wewe. Allah atauliza, wa mimma yastajirunani, na ni kitu gani wanachojilinda kwangu mimi? Ni kitu gani wataka niwalinde nacho hawakitaki? Malaika watasema, qalu min narika ya Rabbi, wanajilinda na kwako wewe na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atauliza, wa hal raau nari, je, wameuona huo moto wangu? Malaika atasema, la ya Rabbi. Allah atauliza, fa kaifa law raa nari, vipi wangeliuona huo moto wangu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea bado kuzungumza na malaika. Malaika kisha atamwambia Mwenyezi Mungu, wayastaghfirunaka, Malaika anamwambia Mwenyezi Mungu, wanakuomba msamaha ya Rabbi kwa makosa walioyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema, fayaqul qad ghafartu lahum, wallahi nimewasamehe. Kisha fa'ataituhum ma sa'alu, wallahi nimewapatia yale ambayo kwamba yote walioniomba. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, wa ajartuhum mimma stajaru, na nimewalinda kwa kile ambacho kwamba wanaotaka kulindwa nao ni moto wa Jahannam. Fayaqulu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yuendelea kusema, fayaquluna, kunao katika wao atakaosema katika wale malaika, ya Rabbi fihim fulanun abdun khatta'un, ya Rabbi, katika wale waliokaa, wale waliokuja msikitini, kuna mmoja amekaa pale lakini hakuwa na malengo ya kukaa, ni kwa kuwa tu basi yeye ni mtoto amelazimishwa, kwa kuwa yeye ni mfanyaji kazi hataki kumuudhi tajiri wake, kwa kuwa yeye yuakaa na mzazi wake na hataki kumuudhi, amekuja tu ya Rabbi, lakini hana fikra kamwe na yale yanayozungumzwa, wala hana hamu nayo kamwe, wala hakuyajia yale. Malaika anamwambia Allah tabaraka wa taala, yuko kuna mmoja pale amekuja mathalan ni kwa sababu kuna fulani yomdai na anajua atampata pale, ndio maana akaja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia innama, malaika bado anamwambia Mwenyezi Mungu, innama marra Fajalasa ma'ahum, ilikuwa yuwapita akasikia kwa zungumzo akakaa, wala ama kulikuwa na haja yake au kulikuwa na mtu anamtaka akakaa. Kwa hivyo hakuwa na malengo ya kikao kama kile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fayaqul walahu ghafartu, hata yeye pia nimemsamehe. Kwa sababu gani? Humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum, rawahu Sheikhan. Hao ni watu ambao kwamba kila watakaokaa na wao, hata ikiwa yeye ni muovu, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anawakusanya na ile rehema ya Allah Tabaraka wa Ta'ala inamwenea mtu kama yule. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni kwamba tutakapokuja na kuhudhuria katika vikao vya khairi ni kwamba twapata msamaha na ushahidi wa malaika mbele ya Allah Tabaraka wa Taala na tutakachokiomba. Angalia hapa ni faida kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Kumbe utakapokwenda katika majlis jitahidi sana, utakapokuwa msikiliza shekhe, ni khatibu, ni imamu, ni nani, ni mwalimu, ni yoyote, usijaribu kuondoka mpaka mwisho wa kikao, ili upate ile dua ambayo kwamba inapatikana mwisho katika majlis kama ile, kwa sababu Allah Tabaraka wa Taala anasema watakachoniomba nitawapatia, watakachojilinda kwangu mimi nitawapatia, wakiomba msamaha nitawasamehe, kwa sababu wao ni watu waliokaa kwa ajili ya nani? Ya Allah Tabaraka wa Taala. Vile vile pia ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ana bado anaendelea kutueleza fadhila na umuhimu na kututia shauq, kututamanisha kupenda kukaa katika vikao vya khairi, akisema kwamba malaika wanajifakhiri na watu wale ambao kwamba wanaokaa katika vikao vya khairi kama hivi. Hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Abi Sa'id an Muawiyah radhiyallahu anhuma qala inna Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kharaja. Siku moja Mtume alikuwa yuko nyumbani, mara akaonekana ametoka. Kharaja ala halqatin min ashabihi, akitoka akakuta kuna watu katika masahaba zake wamekaa pamoja wazungumza. Mtume hajui, alikuwa yuko nyumbani. Akatoka akakuta kuna watu kikao fulani kimekaliwa na walikuwa ni katika masahaba zake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akaja akauliza, faqal ma ajlasakum, ni nini kilichowakalisha hapa? Kwa nini mko hapa? Ni kitu gani kilichofanya mpaka sasa muwe hapa, msiende kwenye shughuli zenu? Qalu, masahaba hawa wakasema, jalasna nadhkurullaha, tuna hapa kilichotufanya tukakaa hapa ya Rasulullah ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile wanahmaduhu, na tuna muhimidi ala ma hadana lilislam, vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuongoza tukawa ni Waislamu. Yani tunakumbushana juu ya neema na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na miongoni mwa neema kubwa alizotupatia ni neema ya Uislamu. Wamanna bihi alaina, na zile neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotupatia. Ametupatia afya, ametujalia kuwa ni wanaume, ametujalia kuwa ni katika masahaba zako, ametujalia kuwa tumemwamini Allah bila kumuona, amejalia tukao kuamini wewe. Yani kuna neema nyingi ambazo kwamba tunamshukuru Allah kwa kutupatia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Allahi, na apa kwa Allah, ma ajlasakum illa dhaka, wallahi, je, hakuna chochote kilichowakalisha hapa isipokuwa ni hicho tu peke yake, kwa kuwa mnamshukuru Allah na kumtaja Allah na kuzitaja zile neema alizowapatia Allah. Maswahaba qalu, wakasema, wallahi, tunaapa kwa Allah, ma ajlasana illa dhaka, wallahi tunaapa kwa Mwenyezi Mungu hakuna kilichotukalisha hapa isipokuwa ni hicho tu ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akaambia, ama inni, hakika yangu mimi, lam astahlifukum tuhmatan lakum, wallahi sikutaka muape ati kwa sababu ya kuwa nina shaka na nyinyi, la, lakini kwa sababu gani? Walakinahu, lakini kilichonipelekea mpaka nikataka muape ni nini? Atani Jibrilun, amenijia mimi Jibril, Min fawqi samawati, kutoka mbinguni. Jibril alayhi salatu wasalam ambaye kwamba lahu 600 ajniha, Jibril ambaye kwamba ana mbawa 600, mbawa moja akifungua inafunika maghrib na mashrik, akisimama hapa mpaka katika wingu wa saba, akisimama tu yeye mwenyewe kwa maumbile yale ambayo kwamba aliyomuumba Allah, asema amenijia. Ehe, ni nini kilichomfanya Jibril alayhi salatu wasalam amjie mtume, aache shughuli zake zote aje paka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam? Akasema fa akhbarani, kisha Jibril akanipa habari mimi, anna Allah azza wa jalla, kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yubahi bikumul malaika, Allah anajifakhirisha mbele kwa sababu yenu, mbele ya malaika, kwa sababu mumekaa na hakuna kilichowakalisha. Wallahi, umeacha shughuli zako ukaja Jumaa mapema, umeacha shughuli zako ukamsikiliza anaizungumza mambo ya khairi, na hakuna chochote kilichokufanya ukae pale isipokuwa ni kwa ajili ya Allah. Basi chukua bishara kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yujifakhiri na wewe. Kwa nini asijifakhiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya malaika? Kwa sababu tulipotaka kuumbwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu alipowaambia idh qulna lil malaika wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah alipoambia malaika, nataka kupeleka kiumbe, nataka kupeleka kiongozi katika ardhi, malaika walisema nini? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Ya Rabbi, watakwenda kupeleka mijambazi katika dunia, wataka kwenda kuzini, wataka kwenda kumwaga damu, wataka kwenda kuleta fasad, wataka kuleta hiki na kile. Ya Rabbi, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Rabbi, na sisi tufanya yote ile unayotaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, ni hamjui kile ambacho kwamba mimi ninachokijua. Allah anaambia hawa waangalieni, waangalieni, hawajauona moto, hawajaniona mimi, hawajaiona pepo, hawajaona adhabu ya kaburi, wengine hata mtume hawajamuona, lakini wamemwamini na wanaamini na wanayakini kabisa. Waangalieni hawa hawa mlesema watakuleta fasad, waangalieni leo katika hali gani. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anajifakhiri kwa ajili yangu mimi na wewe kwa sababu ya kuja kukaa na kuja mapema katika vikao vya kheri. Ndugu zangu Waislamu, wallahi ni fursa adhima kubwa sana, ni nafasi kubwa ya mimi na wewe. Baada ya kuyasikia haya ni kuwa tufanyeni bidii kila tutakaposikia, kila tutakapopita tukashuhudia kuwa kuna kikao cha kheri ndani yake, tukaeni, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yujifakhiri kwa sababu ya mimi na wewe kukaa katika vikao kama vile. Vile vile ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala tumekiendelea kutueleza fadhila na umuhimu wa majalisi kama haya, ni kuwa mimi na wewe tunakuwa ni wageni wa Allah tabaraka wa ta'ala tutakapokuwa tumekaa katika majalisi kama haya. Vile vile ndugu zangu Waislamu, ni kufahamisha ya kwamba tukisema hivyo, hizi vikao vya kheri si lazima vifanyike ndani ya misikiti, hasha wakala. Popote zitakapofanyika, sehemu yoyote, dakika yoyote, miongoni mwa neema kubwa alizopatiwa mtume ambayo kwamba mitume mingine hawajapatiwa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anatuambia kwamba miongoni mwa fadhila na neema nilizopatiwa ni kwamba nimejaaliwa kuwa ardhi ni tahara na ardhi popote ni msikiti. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, popote tutakaposikia, popote tutakapoona kuna kikao cha kheri kinaendelea, tukae na fadhila hizi tutazipata. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akiendelea akisema, bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil masjid, hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu, asema bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil masjid, wakati mmoja tulikuwa tumekaa, au Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa fil masjid, msikitini kwake. Fa aqbala thalathatu nafarin, wakaja watu watatu. Tulipokuwa sisi tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na sisi, zungumza na sisi, akitukumbusha mambo ya khairi, wakaingia watu watatu. Mtume anawaangalia na sisi tunawaangalia watu watatu kama hao. Fa aqbala ithnani Ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wa dhahaba wahidun, asema wale wawili katika wale watatu wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ule mmoja akaangalia, kisha huyo akaenda zake. Fa amma ahaduhuma, ama mmoja katika wale wawili waliokuja, tumwache huyo watatu ambaye kwamba shaenda. Fa amma ahaduhuma, ama mmoja katika wale wawili, faraa furjatan fil halaqatin fajalasa, yule mmoja katika wale wawili waliokuja aliona nafasi katika kile kikao, naye akakaa kawa karibu kusikiliza yale ambayo kwamba ile yakuwa ikisikilizwa yake yazungumzwa. Wa amma al-akharu, ama yule mmoja na yeye katika wale wawili, fajalasa khalfahum, akakaa nyuma, yani nataka kujishughulisha, kikao ni hiki hapa chaendelea, mazungumzo yaendelea, yeye akakaa kule kando akawa na shughuli zake, tumwache yule ambaye kwamba aliyotoka. Falamma faragha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipomaliza mazungumzo yake akawageukia maswahaba akawaambia, ala ukhbirukum anin nafari thalathati, hebu nisiwape habari kuhusiana na hawa watu watatu waliokuja. Masahaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, bala ya Rasulullah, kwa nini? Hebu tueleze habari yao. Akasema, amma ahaduhum faawa ila Allah faawahu Allah, ama mmoja wao alimuendea Mwenyezi Mungu, sawa, alimtarajia Mwenyezi Mungu na yeye Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akampokea. Yani yule ambaye kwamba aliyekuja akaona kuna nafasi akakaa akasikiliza yale mawaidha, huyo amemkimbilia nani? Allah, na Allah naye akafanya nini? Akampokea. Anasema wa amma al-akharu, ama yule wa pili, fastahya, aliona haya kusonga mbele, kama vile sisi tulivyo, yani tunajifanya wajanja, tunajifanya twajua. Ukisimama labda utaka kukumbusha mawili matatu, utaka kueleza, utakuta kila mmoja yatoka, na labda anaelezwa, wallahi hata mmoja halijui, lakini yaona hata naambia nini, nimezaliwa kwenye Uislamu bwana, nimekulia katika Uislamu, babu yangu babu yangu babu yangu ni Muislamu. Asikiliza basi hasara ambayo kwamba unaipata. Anasema wa amma al-akharu fastahya, ama huyu mwingine naye aliona haya, fastahya Allahu minhu, naye Allah akamwonea haya akaachana naye. Lakini wa mwisho ndio mbaya zaidi, wa amma al-akharu, ama huyu ambaye kwamba aliyotoka, fa'arada Allahu anhu, alimpea mgongo Allah. Subhanallah. Ina maana kumbe ukija katika majlis ya dhikri, ukija katika majlis ambapo kwamba watu wanakumbushana mambo ya khairi, kumbe unamkimbilia nani? Allah. Na ukiipa mgongo bila dharura yoyote ya kimsingi, kumbe unampatia mgongo nani? Allah. Na ukimpa mgongo Allah, naye Allah atafanya nini? Atakupa mgongo, waliyadhu billahi min dhalika. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni mengi, ni mengi ambayo kwamba yanayohusiana na kutuhimiza mimi na wewe kuweza kukaa katika vikao vya kheri kama hivi. Sikiliza hadithi hii, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akituambia hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Anas bin Malik an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam qala, ma min qaumin, hakuna watu wote wa aina yote watakao kuwa, ni wanaume, ni wanawake, ni wadogo, ni wakubwa, ni wajuzi, si wajuzi, ni ulama, si maulama, maadamu ni katika watu. Ma min qaumin, hakuna watu wowote, ijtama'u, watakapokusanyika, yadhkuruna Allaha, watu kama hawa wakakaa wakimtaja Allah. Ndugu zangu Waislamu, ulama wanatuambia haimaanishi kwamba yadhkuruna Allah ni subhanallah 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 la ilaha illallah, la, sawa, hii pia ni katika yadhkuruna Allah, lakini hivi tulivyokaa hapa na kukumbushana haya aliyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii pia ikaingia katika yadhkuruna Allah, wanamtaja Allah, wakawa wanakaa wanaelezana na kukumbushana yale ambayo kwamba yanamhusu Allah tabaraka wa taala. Kisha Mtume anasema la yuriduna bidhalika illa wajhahu, hawalifanyi hilo, waliyadhu billahi min dhalika. Si kwamba mtu amesimama mbele za watu ili aoneshe kwamba yeye ni hodari, kwamba yeye amesoma, kwamba yeye wajua, kwamba yeye wafahamu, kwamba ni mzungumza. La yuriduna illa wajhahu, hawataki chochote isipokuwa kama wale masahaba walivyokuwa wakisema, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala, atufanye haya kwa ajili ya Kitu chochote tufanye ibtighaa limarwatillah. Mtume anasema watu hawa watakapokuwa wamekaa na hakuna kilichowakalisha isipokuwa ni kumtaja Allah na kukumbushana mambo ya khairi, na hawana matarajio yoyote wanayotaka kwa yoyote isipokuwa ni kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa nadahum munadin min qibali samaa, isipokuwa atanadi, atasema, atatoa sauti, mwenye kutoa sauti, min qibali samaa, kutoka mbinguni, anqumu maghfuran lakum, simameni, inukeni baada ya vikao kama hicho kumalizika, maghfuran lakum, ili hali mumesamehewa. Kisha si hapo tu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema qad buddilat sayiatikum hasanat, na madhambi yenu yote yote. Wako baadhi ya ulama wakiona hadithi kama hizo wanasema kwamba haya madhambi yaliyokusudiwa ni madhambi madogo, lakini wako baadhi ya ulama wanasema hasha wakal, maadamu hakuna dalili yoyote inaonyesha kwamba haya ni madhambi madogo na makubwa, ni madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nasimameni, nimewasamehe, vile vile pia yale madhambi yenu nimeyabadilisha kuwa ni mema yenu. Baadhi ya ulama wanasema yanaingia yote, makubwa na madogo, kama ile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale anaposema laisa minna, si katika sisi. Wako baadhi ya ulama wanasema kwamba laisa minna, yani katika manhaj, yani katika mwenendo, laisa minna labda katika kutufuata. Lakini baadhi ya ulama akiwemo al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema la, maadamu Mtume anasema laisa minna, huyu si Muislamu, atotoka moja moja lolote vyovyote atakavyokuwa, maadamu Mtume anasema laisa minna, na anasema ni lazima watu waambiwe hivi laisa minna, ina maana utatoka katika Uislamu, ili mtu apate kuona uzito wa lile jambo ambalo kwamba analolifanya. Watu wakifanywa tasawuli, basi nao wanafanya tasawuli. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba Allah anasema simameni, nimewasamehe madhambi yenu, simameni ili hali madhambi yenu yote nimeyageuza yamekuwa ni mema. La ilaha illallah. Kuna fadhila kama hii akhi, kuna khairi kama hii. Dakika 5 mtu yazungumza, mtu yakumbusha hadithi, dakika 4, dakika 5 mpaka dakika 10, hauwezi kukaa kusikiliza, na ili hali kumbe mwisho wa kikao, wale watakaokaa mpaka mwisho wa kikao, Allah anasema simameni, nimewasamehe madhambi yenu, simameni, maovu yenu yote nimeyabadilisha yamekuwa mema. Allahu akbar. Kwa kukaa tu dakika 10 tu peke yake, dakika 5 tu, kumbe kuna khairi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa umekaa lillahi fillah, ikiwa umekaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba anamuuliza Mtume, ma ghanimatu majalis dhikri, ni nini malipo ya wale ambao watakaokaa katika vikao vya khairi? Mtu akaacha shughuli zake, kaacha mambo yake, hakuna kilichomkalisha isipokuwa ni kusikiliza mambo ya khairi, ni nini malipo yake? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akamwambia, ghanimatu majalis dhikri aljanna, aljanna, rawahu Ahmad. Malipo ya wenye kukaa katika vikao vya khairi, malipo yao ni nini? Ni pepo, ni pepo. Wewe kila siku wachelewa, kila siku wasubiri imamu kiyateremka katika khutba, siku zingine zote huna nafasi ya kusikiliza, hauna time, lakini hata Jumaa pia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Masahaba radhiallahu anhu warda, mmoja anashikwa huku na huku, mgonjwa, taabani, hali yake mbaya, anaambiwa kwa nini unajikalifisha hivi? Si ukae nyumbani upumzike, ona hali ulionayo. Hawe ni katika wale ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni ahlul adhar, watu wenye udhuru ambao kwamba hawana lazima kuswali jamaa, hawana lazima kuswali msikitini. Akawaambia, je, hamkumsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akisema yeyote ambaye kwamba atakayekaa msikitini, yeyote ambaye kwamba atakayekaa Kwa ajili ya kusubiri swala, Allah subhanahu wa ta'ala yafanya nini? Yamwandikia thawabu ni kana kwamba yuko ndani ya swala. Je, hamumkusikia Mtume akisema yeyote atakayekaa baada ya swala bila kuzungumza wala kutoka, Allah anamwandikia ajiri kuwa bado yuko katika swala? Wallahi mimi natamani nife nikiwa niko nasubiria swala na huku naandikia thawabu za mtu ambaye kwamba yuko ndani ya swala. La ilaha illallah. Hawa ni watu hali zao taabani, wagonjwa, kina Abdullah ibn Umm Maktum wakiwa ni vipofu hawaoni, lakini Mtume anaambia lazima uje usali salat alfajr msikitini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hawa ni watu waliotambua na kuelewa kwamba maisha ni maisha ya kupita tu, maisha ya hakika ni huko tunapokwenda. Kila siku tunazika watu na hawarudi, kila siku tunaweka watu ndani ya mchanga na hakuna hata mmoja kwa bahati mbaya akarudi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tupatilizeni. Tukisikia maneno ya khairi kama haya, tukisikia mambo mazuri kama haya, kuanzia leo weka nia, weka azma kwamba inshallah kila nitakaposikia jambo la khairi nitajikaza nisikilize inshallah taala mpaka mwisho, ili na mimi nipate maghfira na madhambi yangu yabadilishwe yawe ni nini? Ni mazuri, na bal nipate bishara ya kuwa ni katika watu wa peponi. Mtume anasema idha marartum bi riyadil janna farta'u, mkipita katika mabustani ya peponi farta'u, lisheni, kuleni, chukueni na nyinyi katika mabustani ya peponi. Masahaba wakashangaa, qalu wama riyadul janna ya Rasulullah, ni yapi mabustani ya peponi? Sisi tuko Maka, tuko Madina, majangwani, kujua kali, mabustani ya pepo yako wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia hilaqu dhikri, ni vikao vya khairi. Hiyo ndio maya ni riyadul janna. Kwa hivyo ndugu zangu salam, kumbe hapa tulipokaa tumekaa miongoni mabustani, miongoni mabustani yapi? Ya peponi. Yani ishara zote, bishara zote hizi kutoka kwa Mtume, ambapo kwamba zatoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na bado utakuwa na tasahul, na bado utakuwa ni mvivu wa kusikiliza mawaidha dakika 5, dakika 10, nusu saa mpaka dakika 45, utakuwa ni mzito. Jumaa mpaka Jumaa pia hauwezi kuja kusikiliza mapema. Sawa, alhamdulillah, Allah amejalia umesoma, wayajua yote haya yanayozungumzwa, lakini hizi fadhila je, utazipata wapi? Utazipata ofisini? Utazipata dukani? Utazipata hoteli? Wallahi huwezi kuzipata huko, ni mpaka uwe pale katika jalsa kama hili. Tukimalizia, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Darda radhiyallahu anhu qala, sikiliza hii hadithi ya mwisho mzuri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema la yab'athanna Allahu aqwaman yawm al-qiyama, Allah atakwenda kuwafufua baadhi ya watu siku ya Kiyama. Fi ujuhim nur, katika nyuso zao kuna nuru ya ajabu. Ndugu zangu Waislamu, tusijifanye ni wenye kughafilika sana, tusijifanye ni kama hatuelewi, ama tusijisahauzishe ni kwamba tutakapokufa na tutakapofufuliwa kila kitu, sikiliza vizuri upate kuelewa hii hadithi vizuri, ni kwamba tutakapokufa, tutakapotiwa makaburini na tutakapofufuliwa, kila nidhamu yote ya ulimwengu itabadilishwa. Nidhamu yote kuanzia mbingu, idha shamsu kuwirat, idha samaun fatarat, kila kitu Allah atabadilisha nidhamu. Yauma tubaddalu al-ard, ardhi itabadilishwa, si hii ardhi ambayo kwamba tutakayokuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utakapokuwa katika makaburi, Allah ataamrisha malaika, itakunjwa ardhi kama vile mmoja wenu anavyokunja mkeka wake nyumbani kwake. Itatandikwa ardhi ambayo kwamba haina mlima, haina bonde, haina shimo, ardhi ambayo kwamba haina mti wa aina yote, hakuna kivuli aina yoyote ambayo kwamba kitapatikana katika ardhi. Jua kutakuwa hakuna, mwezi kutakuwa hakuna. Ndugu zangu Waislamu, ni giza giza, kitu ambacho kwamba kitakachokujalia mimi na wewe kuweza kupata nur ni amali mzuri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema Allah atawafufua watu siku ya Kiyama, fi ujuhihim nur, katika nyuso zao kuna nuru ya ajabu, kuna mwangaza wa ajabu. Kisha watu hawa watakuwa wapi? Ala manabiri lu'lu'i, watakuwa katika mimbar, watakuwa katika minara. Minara yenyewe imetengenezwa na lulu. Yakhbituhumun nas, watu hawa kila mmoja kwa namna wanavyong'ara si kawaida. Ile daraja aliyopatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala si ya kawaida. Laisu bianbiya, Mtume anasema msidhanie kwamba ati watu hao ni manabii, laisu bianbiya, sio manabii watu kama hawa, wala shuhada, wala watu hawa si mashahidi, kwamba ati walienda wakapigana jihad wakauliwa wakapata daraja hii, wala shuhada, wala watu hawa si mashahidi. Qal fajatha a'rabiyun ala rukbatayhi, kuna mmoja katika Arabi ni wale Waarabu wa mabedui, wale watu wa mashambani, akakaa vizuri, akaweka vidole vyake hivi vya miguu, akaweka magoti yake vizuri, akataka kusikiliza. Ehe, ni kina nani hao? Yani ni habari, si habari ya kawaida. Kumbe kuna watu watakuwa na daraja. Bal katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hata manabii pia watawatamani watu kama hawa. La ilaha illallah. Manabii ambao kwamba hawana hisabu, manabii ambao kwamba amali zao ni moja kwa moja, hawaingii katika mizani, manabii ambao kwamba wataingia janna moja kwa moja, lakini wao pia watawatamani hawa watu. Ehe, faqalu ya Rasulullah, faqal, huyo Arabi akamwambia ya Rasulullah, halihim lana na'rifahum, hebu tueleze, tupambanulie, tufahamishe ni kina nani hao na sisi tupate kuwajua. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akawala akasema, humul mutahabuna fillah, hao ni wale watakaopendana si kwa ajili ya kabila, si kwa sababu wao ni fanya biashara, si kwa sababu wao ni rangi moja, si kwa sababu wao wametoka mji mmoja. Almutahabuna fillah, umependana kwa ajili ya nani? Allah peke yake, hawana kingine chochote. Kisha min qabailin shatta, la ilaha illa Allah, ni makabila tofauti, kama tulivyokaa hapa ndani, kila mmoja na kabila yake, kila mmoja anatoka sehemu yake. Min qabailin shatta, Mtume anasema ni makabila tofauti. Wa biladin shatta, wametoka miji, wametoka Lamu, yule kutoka Garissa, yule kutoka Isiolo, yule kutoka Hola, yule kutoka wa biladin shatta, wametoka katika miji tofauti tofauti. La ilaha illa Allah. Nini kilichofanya wawe na nuru na wawe katika manabiru lulu? Asema yajtamiuna, hukusanyika na kukaa pamoja, ala dhikrillahi yadhkurunahu. Rawahu Tabarani. Kitu kilichowafanya mpaka wakaweza kupata daraja hiyo ni kwamba wao wanakaa kwa pamoja kweli, wanapanga biashara, la hasha wakala, wanapanga maendeleo ya mambo yao, wanapanga shughuli zao za kidunia, la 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 la, hasha wakala. Yajtamiuna, kweli wanakusanyika, lakini kilicho wakusanya ni nini? Ala dhikrillah, ni kwa sababu ya kukumbushana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuna neema kubwa, bal Mwenyezi Mungu atanadi siku ya Kiyama, aina almutahabuna fiya, aina almutazawiruna fiya, aina almutajalisuna fiya, wako wapi waliopendana kwa ajili yangu? Wako wapi waliokaa kwa ajili yangu? Wako wapi waliotembeleana kwa ajili yangu? Wako wapi waliopeana kwa ajili yangu? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana kuweza kupenda vikao vya kheri, kwa sababu kuna fadhila kubwa, kuna malipo kubwa, malipo makubwa ambayo hayana idadi isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anayejua. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Astaghfirullah.